Viongozi wa jimbo la Jang'ombe wamewataka wananchi wa jimbo hilo kuendelea kuwaunga mkono na kuwapa mashirikiano ili kurahisisha utekelezaji wa ahadi walizozitoa, ikiwa ni pamoja na kuwaletea maendeleo wananchi wa jimbo hilo kwa kutatua changamoto zinazowakabili wananchi hao.
Wakizungumza katika mkutano maalum uliowajumuisha viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi ndani ya jimbo la Jang'ombe kwa nyakati tofauti, mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Ali Hassan King pamoja na mwakilishi Mheshimiwa Ali Gulamu wameelezea juu ya mambo mbalimbali ambayo wameanza kuyaibua yenye lengo la kutatua kero zinazowakabili wananchi wa jimbo hilo.
Tunasubiri sheria bima afya kwa wote itapita kwenye hili bunge la mwezi wa 8 tunalokwenda. Bunge litakaloanza mwezi wa 8 tutajadili sheria bima afya kwa wote. Tutaangalia kwamba je, wameleta bei mpya, kwa sababu wamesema kwa wote, hili itakuwa rahisi hii, au sio? Kwa hiyo tutafanya. Lakini bima ya afya hii kwa watoto wenye mazingira magumu, tumesema kwenye mishahara yetu kila mwezi tunaweka shilingi 500,000 tunakatwa. Hatututumia tena mfuko wa jimbo, tutatumia mfuko wetu wenyewe. Kwa hiyo kila mwezi tunaweka 500,000, ikifika wakati wa kurenew automatically zile bima zitafanya nini? Zitajirenew zenyewe.
Katika jimbo letu juzi, wakati wa ujio wa Mheshimiwa Rais, mlisikia pengine au mliona kwenye TV, tuligusia kuna miradi miwili mikubwa ambayo moja ni skuli ya chekechea ambayo tutaijenga katika eneo la skuli ya Kijangwani Preparatory, na moja ni holi ambalo tunatarajia kulijenga katika eneo la Kidongo Chekundu.
Aidha, wamesema kuwa wapo tayari kuwawekea mazingira mazuri vijana na akina mama ili kuweza kujiunga na vikundi mbalimbali vya ushirika pamoja na kuwapatia mitaji inayolenga kujikwamua kiuchumi.
Sisi tutawasaidia wajasiriamali mafunzo, tutawasaidia wajasiriamali njia za kuwatafutia wao wenyewe wakapate mikopo. Mbunge huwezi kuja na pesa na milioni 30 hii hapa, waje wajasiriamali wakope, hairudi hata pesa mbili, hairudi hata pesa mbili. Sasa hili tunalisema kwamba tutawasaidia wajasiriamali kupata elimu, kutafuta masoko, lakini pia njia za mikopo. Mimi nilisema hapa kuna uwezeshaji SACCOS kule, tulivisaidia vikundi vikae sawa ili viende vikakope kule.
Wakiwa katika mkutano huo, viongozi hao walipokea changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi wa jimbo hilo. Rashid Ali, Island TV.